Mihangu.
Bwana, hongereni bwana, leo umeweza kushinda leo dhidi ya Coastal Union.
Sio leo wewe, acha hiyo tabia. Leo wapi? Baka toka kaja ninafunga tu. Draw chache, usiniambie leo nimekushinda.
Sasa tunazungumzia tunazungumzia nusu finali.
Wewe sema leo umeshinda nne. Sasa kwani robo sijashinda? Si nimemfunga TRA ngapi? Nne, tatu nimempiga, sio?
Tunazungumzia
Sasa ukiniambia leo umebahatika, sijabahatika, nina timu bora.
timu
Tumefanya uwekezaji wa awamu ya pili vizuri. Kwa hiyo ina maana timu yote nzuri. Leo unaona leo mstari wa mbele hata huyo anayotuita mai wetu hatutaki hata kutuona. Kwa hiyo lazima tukae tu tumsifie mdhamini wetu tajiri Mo Dewji kaamua sasa kuwa karibu na Simba kuhakikisha kwamba hii wana Simba wanafurahi. Kwa hiyo
kwa tuseme ile Simba imerudi kwenye makali yake.
kabisa kabisa. Yaani ukishaona Simba haina mgawanyiko basi iko vizuri. Simba iko inayo haina mgawanyiko sasa hivi. Unamuona Mo alivyokuja tu kamtia haraka haraka mkataba Mpanzu. Alivyomtia mkataba Mpanzu anayoyafanya unayaona. Kila mtu anashangaa Mpanzu unamuona anaingia hivi. Ndio yani wanahakikisha mdhamini wetu kuhakikisha kwamba hawa mashabiki wa Simba wanafurahi. Kwa hiyo ina maana tushukuru hiyo, lakini tunakuja tunasema tu kwamba huu ubora sio hivi hivi, mpaka anachangia toka umeona kwenye tulifungwa kimataifa. Kwa hiyo anaenda kuweka ile, tunakwenda bado tumebakisha mechi tatu, tunakwenda sasa mpaka ligi tunamaliza, kutoka kocha Baka aje, tunaweza tukawa hatujafunga. Ndio maana CRDB sisi tumesema tunachukua kwa sababu kule hakuna kumtegemea mwingine. Yule najua alipunyuka kwa makosa ya waamuzi lakini asingepunyuka saa hizi mimi niko kileleni. Umeona? Si ulimuona Zanzibar kule alipunyuka? Makosa ya mwamuzi. Lakini si unamuona Isamuyo mambo aliyoyafanya, kaenda kupiga energy kule ndani. Wameenda wamejiongeza nguvu ambayo mambo yale kule Azamu walijiondoa kwa sababu waliwastukia baada ya kukuta mabomba ya sindano. Wakasema tuweke huku, hao wakaguzi hawawezi kuja huku. Tujifiche huku, hao hatuwawezi hao. Hao na wana uchungu.
Kwa tuseme mnawataka finali.
Tunawataka lakini tunasikitika hatuwezi kuwapata kwa sababu kuna tetesi tumezisikia wanaenda kupeana. Mmoja anapewa kule, mwingine anaenda kupewa Zanzibar. Hiyo ndo masikitiko yetu, lakini tuliwataka, na kiukweli mashabiki wa Simba wanamtaka tumpate mara kwa mara, tunaweza tukafanya gharika akikaa vibaya.
Hiyo taarifa umezichukulia wapi hiyo?
Hatamani zipo sababu kitu si kinaongelewa mitaani unakisikia, hatamani kabisa.
Kazi za kweli hizo.
Simba hii bora wewe, Simba hii bora, Simba imejipanga, Simba ina kila kitu. Tumeacha sasa kufunga moja moja ile, sasa hivi watakayofika 4, 5, 6, ili mradi tuachane na ile ile ilikuwa offside. Si umeona Mbeya na mechi na Mbeya City goli la halali, lakini wao wamesema oh, ilikuwa offside. Kwa hiyo unashinda 4 ili mradi waache hayo maneno maneno
Uko na nani hapo? Naona kuna mtu pembeni hapo kasema bodyguard tena.
Niko na kaka mkubwa Putin Dala huyo bwana. Anatoka South Africa anaifuata Simba. Tumetoka zangu South Africa. Hapa ndo kwake lakini na kule Johannesburg.
Johannesburg,
Kwa hiyo ametoka amekuja, tumeenda Mbeya. Kaenjoy Mbeya kule, kaona mazingira na nini, kaiangalia Simba yake, lakini tukatoka tukaja zetu Arusha. Bado anaendelea kula raha.
Morogoro.
Na kitu kile alichoni nani ukaniambia sikiliza, hili tawi la wekundu wa Terminal. Wekundu wa Terminal tarehe 4 si Morogoro. Morogoro mie pale kwa mama yangu. Na hata tulipokuwa tunakuja tulipita kumsalimia mama. Kasema pale mimi nataka niangushe kuku watu wale. Na wewe uje, Jadu uje, asikose mtu. Bana Putin, hawa nao hapo bajeti yao uweke bajeti ya waandishi.
Waje wote, hamna shida.
Kwa hiyo pale ataangusha kuku na mpunga nini, watu watakula mpunga watafurahi.
Wafike mapema tu.
Au sio?
Fikeni mapema.
Kabla ya mechi ile.
Huku kama wote yani. Tunaenda kumpiga mtu 4 au 5.
Umeona? Kwa hiyo kule atakuwepo. Kwa hiyo ina maana ni furaha kuona wana Simba wanazunguka na Simba yao wakati Simba inafanya vizuri.
Dakika moja Putin, ulichokiona hapa na mchezo wa fainali nini unatamani kukiona?
Sorry, sijakusikia.
Sema nini leo umeng'amua nini kwenye mchezo huu?
Sisi timu yetu ni bora. Walikuwa wanasema tukifunga goli moja si mambovu. Kwa hiyo leo tumeanza kupiga 4-4. Kwa hiyo mpinzani anaokuja ajiandae. Tulitamani sana tukutane na Yanga, lakini kama alivyosema MZARAMO hapa, tetesi ambazo tumezipata kwamba Yanga anampa Azamu huku Na yeye kule kisiwani anaenda kumwachia ili achukue ubingwa. Kwa hiyo sijui kama kweli watajiangusha au watakuja, lakini tulitamani sana Yanga tumpige nyingi hizi nne nne, tunataka tumpige Yanga. Kila timu inayokuja mbele yetu tunapiga nne nne tu. Kama ukija bila heshima, ukija na heshima, ukituheshimu tunakupiga moja au mbili, lakini ukija ukituchukulia poa, ndio kama unavyoona leo Kosi tumepiga nne. Kwa hiyo tunamtamani Yanga aje, asijiangushe,